Naitwa Juliana Mwamsuva, mimi ni muasisi na mwandaaji wa mashindano yanaitwa TAYAC, Tanzania Youth Athletics Championship. Mashindano yetu tunamshukuru Mungu yameenda vizuri na yalimalizika vizuri kwa ushindi mkubwa sana. Tuliweza kufanikiwa kuweza kuwakutanisha watoto na vijana zaidi ya 350 katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Na mashindano ya mwaka huu naweza nikasema yamefanyika kwa vizuri zaidi kwa sababu kiwango kimeongezeka. Ushindani wa watoto pia uliongezeka na hata matokeo, yani kimaanisha kwenye muda ulikuwa mzuri zaidi ukilinganisha na mashindano yaliyopita. Tunashukuru pia wadau mbalimbali ambao waliweza kujitokeza kuweza kutusapoti na kutushika mkono. Kwa hiyo imeonyesha kwamba tunathamini na kujali vipaji vya watoto. Changamoto hazikosekani, zipo, lakini tunashukuru kwamba kila jambo au kila changamoto ambayo unakutana nayo unapata njia bora zaidi ya kuboresha katika mashindano yanayokuja. Lakini jambo moja ambalo lilinigusa zaidi kama mwandaaji ni kuona wazazi, yani kwamba wana ule mzigo na mwamko mkubwa wa kuweza kuthamini vitu ambavyo viko ndani ya watoto wao. Kwa hiyo ile siku wazazi wengi walikuwepo hapa kuanzia mwanzo wa mashindano mpaka jioni. Na kuna wazazi ambao walisafiri kutoka mbali mikoani wakawaleta watoto wao hapa kwenye mashindano. Kuna mzazi alitoka Dodoma na alikuja na mtoto wake hapa wakashiriki. Kuna mzazi alitoka Sumbawanga, Rukwa, alikuja na watoto wawili. Na mzazi huyu naweza nikasema ni mzazi wa kipekee kwa sababu kuanzia TAYAC tumeanza amekuwa akishiriki mashindano kuanzia mwaka 2021, 2022 na leo 2023 ameweza kuja na watoto wake. Na unaona jinsi ambavyo safari ya kutoka Sumbawanga kuja Arusha ni ndefu jamani. Siku mbili hawajalala, yani ni njiani mpaka kufika huku. Na kuna changamoto mbalimbali wamekutana nazo kule njiani kama ajali na changamoto za kiusafiri. Lakini hiyo imenipa mimi hamasa kubwa sana ya kuweza kuona kwamba hili jambo kwamba ni jambo ambalo kweli linahitajika katika jamii na kwamba kumbe watu wako ambao wanathamini na walikuwa wanasubiria mashindano kama haya. Kwa hiyo ni waahidi tu wa Tanzania kwamba hatutakata tamaa. Sisi kama TAYAC hatutarudi nyuma. Tupo na tutasonga mbele kuhakikisha kwamba tunaboresha mashindano yetu, tunaboresha program zetu ambazo tunazo za kimafunzo kwa watoto ziweze kufanya vizuri zaidi, na hawa watoto waweze kujengeka na wawe wa kiushindani zaidi, wafanye vizuri ndani ya Tanzania na hata baadaye waweze kulitangaza vizuri taifa letu.